Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo tunayo tafakari kutoka katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 30, sorry, sura ya 19 mstari wa 23. Biblia inasema, KUMCHA Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. KUMCHA Bwana ni kuelekea uhai. Kuna kitu ambacho tumekidisconnect, tumekiondoa kwenye swala la maisha yetu na kumcha Bwana, ama niseme kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu, kumtukuza Mungu, hivyo kumfanyia ibada, kumpenda, ndio tunasema kumcha Mungu. Sasa kuna namna tunakuwa tumesahau ya kwamba swala la kumcha Mungu limefungamanishwa na maisha yangu. Ninapoacha kumcha Mungu napoteza uhai, lakini ninapomcha Mungu napokea uhai. Ndio anasema kwamba kumcha Bwana huelekea uhai. Yaani ninapoanza kumcha Bwana, ninapoanza kumpa Mungu nafasi yake, ninapoanza kumheshimu Mungu, ninapoanza kuona Mungu ndio nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu, ninapoanza kuona ama kusimamia vitu kama hivyo, ndiyo vinanipa mimi nafasi ya kuingia kwenye uhai. Yaani ndio naanza kuishi. Yaani that's where life starts. Mahali ambapo maisha yanaanza kutokea. Maisha mengine unaweza kuwa ulikuwa nayo, lakini nayaita maisha ya kubangaiza, kwa sababu ilikuwa lazima ustruggle wewe unavyoweza kustruggle ndipo uyaone maisha. Lakini kumcha Bwana haimaanishi usifanye kazi, ila mkono wa Bwana unakuwa na wewe kwenye kazi. Bwana anakuwa na wewe kwenye kazi, unafanya kazi na yeye, unafanya biashara na yeye, una chochote. Ukiwa kwenye ndoa unakuwa na ndoa na yeye, ukiwa kwenye elimu unasoma na yeye, yani kila kitu, kwa sababu sasa mkono wake unakuwa pamoja nawe na ndio anaofanya. Tunafahamu kilichotokea kule Misri, taifa la Israeli. Ilipofika wakati Mungu amewakumbuka taifa la Israeli kwamba sasa ni wakati wa kuwatoa, alikuja mwenyewe Misri. Aliyatengeneza mazingira ya yeye kuja Misri. Akazaliwa mtu anaitwa Musa. Kuna vitu vinazaliwa katika maisha yako, lakini huelewi kwamba vimeambatana na mkono wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu umemcha Mungu. Unapokuwa na bidii kwa ajili ya Mungu, Mungu anazalisha watu, anazalisha vitu kwa ajili ya kukubeba wewe. Na hapo ndipo uhai wako unapatikana. Na Mungu anapozalisha, ana maana mkono wake ndio uko hapo. Na mkono wake unapokuwa hapo, hicho kilichozalishwa kinabeba uhai, na kikibeba uhai ndio uhai wako wewe, ndio maisha yako wewe. Kwa sababu kilichozaliwa na Mungu, shetani hawezi kukigusa, maana hana uwezo wa kupambana na mkono wa Mungu. Ndio tunajifunza kule Misri, Mungu alipomtuma Musa na akasema katika ile Kutoka sura ile ya 7 mstari wa kwanza akasema kwamba ninakutuma wewe Musa, unaenda kwa Farao wewe kama Mungu, kwa sababu mkono wangu uko hapo. Manake kuzaliwa kwa Musa, mkono wa Mungu ulikuwa ndani ya Musa, uweza wa Mungu ulikuwa ndani ya Musa, mamlaka ya Mungu alikuwa ndani ya Musa, nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya Musa. Na Musa ndio hakujitambua akawa na ile hali. Sasa Mungu anafanya hivi, kinachozaliwa na yeye kwenye macho ya kibinadamu hubeba udhaifu, maana macho ya kibinadamu hayawezi kuona ule uwezo ulio ndani ya kitu hicho, kwa hiyo kinaonekana kidhaifu. Kisichozaliwa na Mungu kinaonekana kina nguvu katika macho ya damu na nyama. Hiyo ndiyo chenga ambayo watu wamepigwa bila kujua. Ndio maana Bwana anasema nitafuteni maadamu mnapatikana. Tunampata Mungu hapo kwenye uhai wake, kwenye mkono wake, kwenye uweza wake na mamlaka yake. Lakini nani anayeweza kuona uweza wake? Mungu akamleta Musa, kwa maana Musa akazaliwa katika hali ya udhaifu isiyokuwa nzuri, vita nini, watoto wanauawa na kadhalika, misukosuko mingi ilikuwepo, lakini ndiko kulikokuwa na mkono wake. Na Mungu akatengeneza mazingira ya Musa kufichwa kwenye maji mpaka anafika kwa Farao.
Kulikuwa na mkono wa Mungu kwenye mwendo wa kusudi lake. Kwa hiyo kila anachokizaa Mungu kinaonekana kwa sura fulani kwamba kimebeba udhaifu, kimebeba kama mkosi fulani, kimebeba kama namna fulani, kama vile haeleweki. Lakini jamani, nimemuona Mungu katika hayo. Pamebeba uhai hapo, kwa sababu kilichozaliwa na Mungu kinatokana na mtu aliyemcha Mungu. Sasa kuna wakati tunapoyatazama mambo ya Mungu tukayatazama kibinadamu, tukapoteza dira, tukaondoka kwenye uhai wetu, tukaondoka kwenye uzima wetu, tukatoka kwenye baraka zetu, kwa sababu tulitazama kwa macho ya damu na nyama. Tulitaka tuone kitu kina nguvu tangu mwanzo, lakini kumbe Mungu ana jinsi yake ya kufanya kazi. Wakati wake ukifika wa kufanya kazi, basi ule mkono utajitokeza. Ndio Musa ilipofika wakati wa kufanya kazi, Mungu anatokea kichakani, anasema naye. Musa anasema la, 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 la. Mimi kwanza nina kigugumizi. Yes, huo ndio udhaifu Mungu aliuweka ili Musa asijigambe. Mimi sasa sijui nini, mimi siwezi. Huo udhaifu huo ndio Mungu aliuweka ili usije ukasema ni kwa nguvu zako ulifanya. Kwamba katika udhaifu huo ndio mkono wangu unatenda kazi, ndio watu waseme tulimuona Mungu. Ndipo useme nimemuona Mungu. Utamtukuzaje Mungu wakati unaona ni nguvu zako? Kwa hiyo Mungu ana jinsi anavyofanya, lakini uhai wake ndani yetu unaonekana kwa mtu anayemcha Mungu, ambapo katika hilo linaonekana kwamba ni jambo lisilofaa. Angalia kazi ya Musa. Wakati Musa anasema, Mungu anasema na Musa, mpaka Musa anaenda kwa Farao, mpaka mashindano yanaanza. Hata Farao hakujua kwamba jambo hilo linaenda kuishia pale mahali liliishia, na kupoteza jeshi lake na kupoteza mzaliwa wake wa kwanza. Hakujua. Lakini hakujua nini? Hakujua mkono wa Mungu uliokuwa kwa Musa. Wakati akimjibu Musa na kumwambia kwamba huyo Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana. Ndivyo ambavyo watu wanavyoweza kukuona leo wakasema, huyu naye ni nani? Huyu ni nani? Lakini hawajui nani anakaa ndani yako. Hawajui uweza wa Mungu ulioko ndani yako. Hawajui mkono wa Mungu ulioko ndani yako. Wanauona udhaifu wanaouona kwa nje uliofichwa machoni kwa watu, lakini ndani kuna uweza wa pekee na wa ajabu wenye uwezo wa kufanya mambo mastajabu kipindi cha wakati huo wa kufanya kikifika. Ilipofika kipindi cha Mungu kujidhihirisha, Musa aliyekuwa anajiona hafai, aliposimama mbele ya Farao akitetemeka, kwa sababu alijua wachawi ndio wanakaaga na kumzunguka Farao pale, akasema mimi nitawezaje kwenda kukaa na Farao pale kumwambia hiki? So watanitoa mkuku, watanitoa nduki, watanikimbiza. Halafu mimi nimekaa kwenye ile nyumba, wataniambia wewe huna adabu. Lakini alipofika pale, Bwana akamwambia tupa fimbo yako chini, ikageuka nyoka. Musa akasema what? Ni nini hiki? Fimbo imegeuka nyoka. Na wale wachawi wakasema hilo tu na sisi tunatupa. Wakatupa, walikuwa wawili, wakasema tunatupa, zikawa nyoka wawili. Lakini cha ajabu nyoka mmoja akameza nyoka wawili. Katika udhaifu Bwana alijitukuza. Ni katika lipi kwako wewe unaona udhaifu? Ni kwa nini wewe unaona udhaifu kwako? Katika udhaifu huo kumejificha uweza wa Mungu. Nimemthibitisha Mungu katika hayo. Wakati unasikia kuzimia, ndio nguvu yako iko hapo. Ukisema wewe ni maskini, utajiri uko ndani umejificha. Tafuta kujua, kumcha Bwana ili hayo yafunuliwe kwako, uhai ukae na wewe. Anasema huyo ambaye anayemcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Katika udhaifu huo huo watakaouona watu, ndio wewe utakuwa unatembea, uwezo wa Mungu ukienda na wewe, mamlaka ya Mungu ikitembea na wewe, na kujikwaa hakutakuwepo, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nawe. Tafakari yetu ya leo: je, namcha Bwana? Je, yanayonikabili ni yapi? Yamkini yanakukabili kwa sababu ni katika ule udhaifu ambaye Bwana anauonyesha ili aje akajionyeshe mwenye nguvu, na wewe hujaona. Kwa hiyo bado unajaribu na nguvu zako. Hebu tulia, relax, mtafute Bwana, taka kujua mapenzi ya Bwana, uendee uhai ambao katika uhai huo utakaa kwenye kushiba siku zote. Maana Bwana ataamuru kaskazi, ataamuru Kush, ataamuru magharibi, ataamuru mashariki, ataamuru kusini, ataamuru kaskazini, vyote viweze kutoa kwa ajili yako. Kwamba sio lazima nifanye kazi na mkono. Wakati kazi imeisha mkono, Mungu bado atafungua mfereji mwingine. Mungu anaweza. Na tafakari yetu ya leo, ukatambue ya kwamba Mungu anaweza. Lakini swali linakuja, ameshaweza kwako? Ili aweze ni kwa kutaka kwako.
Maana yeye ameshataka, ndio maana amesema, ametupa andiko, ametuambia tutakaa kwenye hali ya kushiba, lakini kwanza ni nini? Ni mche yeye. Alafu nini kitokee? Uhai utokee. Alafu nini kitokee? Kushiba. Nini chengine kitokee? Mabaya yasinifuate. Mahali utakapokuwa na amani ya Kristo, furaha ya Kristo, ukiishi kwenye ulimwengu wa Kristo pamoja na Kristo, na yale ambayo yanaowakuta wale ambao wanakimbia kimbia, wale ambao wametumia nguvu zao, wewe utakuwa unashangaa kwamba kwa nini nini? Kwa nini? Kwa sababu Bwana anakustarehesha kwenye raha yake ya moyo wake. Daudi akasema, nami nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Unataka kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai? Mche Bwana na uhai uingie ndani yako, utaona wema wa Bwana. Baba, tunakushukuru kwa kweli ni mwema. Tunaomba neema yako Baba iwe pamoja nasi. Tujalie neema ya kusimama, tuyajue hayo yaliyojificha sirini, uhai wako mahali tulipokosea Bwana, tukafanya kwa akili zetu na kwa nguvu zetu. Baba, naungama mbele zako kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote wanaofuatilia kipindi hiki, ukaturehemu na kutusamehe. Tujalie neema ya kuweza kusimama ili tuweze kufanya kwa utukufu wako, tukayaone mapenzi yako katika maisha yetu na tukaingia katika uhai ambao ni wa kudumu, mahali tutashiba mbele zako na mabaya yasitupate. Kwa wema wako tunajiweka wakfu mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.